Mkakati wangu wa mkoa ni kupanda miti mkoa mzima zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo ule mkakati wa milioni 3 umeanza na miche 3,000 ambayo inapandwa na kampeni ya walimu wa CCM. Lakini mkoa mzima kampeni ni kupanda miti milioni 3. Kwa sababu ya mambo ya kukata miti, kukata kuni ambako kunaendelea tu, watu wamegeuza kanda ya ziwa kuwa jangwa. Hasa sisi tunasema hivi, hatuwezi tukakubali maji yawe pale ziwani, sisi huku tuwe na jangwa. Haingii akilini. Sasa Watanzania lazima tubadilike. Ama tunataka jangwa, ama tunataka nchi ambayo sisi tutakuwa na mazingira ya mvua na mazingira ya hali ya hewa ambayo inawezesha Tanzania kulisha watu wengine wote Afrika nzima. Sasa waache hao wengine waendelee na upuuzi wao, sisi tutakuwa tunawalisha wao. Na kama kuna kitu ambacho binadamu hana ujanja nacho ni chakula na maji. Maji hayana mbadala. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, basi kama maji yakiisha duniani tutakunywa soda tu, yanatoka wapi soda?
Inatengenezwa maji.
Tutakunywa bia tu, bia inatokana na nini? Haya basi utakuwa unakunywa bia tu, hauogi, haufui. Yaani sasa kama kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametubana, ametukamua kwenye mambo hayo mawili, hakuna mbadala wa chakula, hakuna mbadala wa maji, hakuna mbadala wa chakula. Na katika hiyo siri kubwa, siri kubwa iko kwenye nini? Kwenye misitu. Sasa watu wataangalia, mimi naulizaga, mbona tukiendaga, nani amesikia Ulaya kuna ukame? Huwezi kutusikia hata siku moja kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda sana wazungu kuliko Afrika. Si kweli. Ukienda kwao wamepanda miti, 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 miti kila sehemu. Hasa na mimi lengo langu ni kusema Mwanza iwe mfano kwa Tanzania nzima. Tupande miti, miti, miti kama hatuna akili nzuri. Na kampeni hiyo itaanzia hapa. Tuna mchezo mmoja. Mimi nimesimamia kampeni hizi za kupanda miti sana. Tunapopanda miti, tukitoka hapa leo kila mtu kasambaa kivyake. Njooni baada ya miezi 6 tuje tuangalie hii miche 400. Yote itakuwa imekauka. Sasa we nipe ahadi tunafanyaje? Maana hapo kwangu mimi kitu na boksi tu, nikifika hapo nawaambia msafara wangu kateni kulia nikaangalie miti yangu. Unasemaje jamani, tupande, tunakukabidhi miti 400 wewe na wenzako. Wenzako wa shule hii wako wapi?
Walimu.
Tupande au tuachane tukatafute sehemu nyingine?
Tupande mkuu.
Sio mpate division 0 kwenye miti.
Hapana. Tupande.
Tupande au tufanyeje?
Tupande mkuu.
Mkuu wa wilaya umesikia? Walimu wako umesikia? Haya. Bakari, kuna kitu nataka kusema kuhusu nani utunzaji wa hii miti. Hebu tupe maelekezo. Wewe ndio kamanda wa miti katika nchi, katika mkanda zile.
Kwa kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uoto wa asili umeshuka kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 50.
Ndio.
Yaani ilitakiwa kwa mfano misitu ya hifadhi ambayo iko hapa iwe na canopy ile ya asilimia zaidi ya 60, imeshuka kwenda mpaka asilimia 12. Kwa hiyo hatuna misitu kabisa.
Ndio.
Alafu maeneo mengi ni makame na mvua inapotea na kilimo kinakuwa cha uhaba zaidi. Lakini miti kama hii hapa ambayo ni ya asili na mengine ambayo ni ya kigeni ina uwezo wa kukua haraka, ikazalisha mbao, kimvuli, ikarekebisha hali ya joto ya dunia, ikaondoa carbon dioxide, hewa mkaa ndani ya anga, ikavuta na mvua. Lakini vile vile ikarutubisha ardhi, ikaleta mbolea katika ardhi. Kwa hiyo tunahimiza sana kwamba ile misitu ya asili ambayo tunaihifadhi iendelee kulindwa na maeneo ambayo yako wazi lazima yapandwe miti na lazima itunzwe
Sawa. Kwa hiyo hapa sasa, ili hawa walimu wahakikishe kwamba tukirudi baada ya miezi 6 tukute unakumbuka ile ulikuwa unaniambia tunapiga maji hapa kila siku kidogo kidogo mpaka mvua ingie, waambie hilo.
mpaka mvua ingie.
Kwa hiyo ni kipindi cha mvua kinakaribia kama wiki mbili tatu zijazo, lakini kwa sababu ya tukio hili muhimu tumesema lazima tuanzishe, na kwa sababu tumechagua ni shule hii, tuna uhakika kabisa Mheshimiwa mkuu wa shule atasimamia vizuri kwa kuwatumia wanafunzi, na mfumo wa maji tuliulizia nikasikia upo hapa, na ndio maana tumeipanda. Kwa hiyo hii lazima ipate maji kila siku asubuhi, alfajiri na jioni, na jioni anaweza kawa ni mengi zaidi kwa sababu yanakesha usiku kucha. Kwa hiyo ni karibu wiki mbili nzima mpaka tatu. Mvua itakapoingia tu basi inakuwa imeshashika na inakuwa haina shida shida. Kwa hiyo tunahimiza sana lazima imwagiliwe maji asubuhi, alfajiri na jioni. Yeah.
Haya, tuna kampeni ya wiki 3.
Muda wa siku tatu.
Kwa muda wiki 3 kabla mvua hazijakwisha, hazijaingia, sorry, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Inawezekana, haiwezekani?
Ishachanganya mbolea wakati wa bustani huo ndani, na hapo ndani pia kwenye shimo tumeweka mbolea.
Humo ndani eh? Hivi ilivyo hapa.
Na udongo mwenyewe huo una mbolea nzuri sana.
Eh.